Heshima ni msingi wa mafanikio. Leo hapa bana, naelekea Mchikichini huko Kigamboni. Kwa hiyo kuna story moja nataka niwape, ni true story. Sio story tu za kuhadisia, ni true story. Heshima ni msingi wa mafanikio. Hadithi ya moja ya kuvutia iliyotokea kwenye eneo moja la ujenzi ambayo inatuonyesha thamani halisi ya kila mhusika katika mradi wa ujenzi. Msanifu, nikimaanisha yule design yule architecture, aliwasili akiwa na michoro wake wa kimaumbile. Alidai kuwa bila michoro yake ya kitaalamu ujenzi haungeweza kuanza. Mhandisi wa kimuundo naye alijitokeza na hesabu yake ngumu za uimara wa miundo, akisisitiza kuwa bila uingiliaji wake wa kitaalamu jengo lingepaswa kuwa na hatari ya kuporomoka. Mkandarasi wa gharama naye alijivuna bajeti yake iliyoandaliwa kwa kuzingatia ukubwa. Wataalamu hawa wote walikuwa na makaratasi mikononi, kila mmoja akijihisi ni muhimu kuliko mwenzake katika mafanikio ya mradi. Mteja aliyekuwa akiwasikiliza kwa makini aliangalia fundi mjenzi aliyekuwa ameketi kando kimya, akifuatilia mazungumzo bila kusema neno. Yaani fundi alikuwa azungumzi lolote, anawasikiliza tu wale wanapoendelea kuongea. Baada ya muda, mteja alisimama na kutoa maoni yake kwa busara. Ninyi wataalamu mnajua kusema vyema, lakini nichukue nafasi hii kuwauliza, kama mimi nisingetoa hata senti moja, nani angechora? Nani angefanya hesabu za miundo? Nani angeenda na bajeti? Nani angeandaa bajeti? Na zaidi ya yote, nani angenunua vifaa vya ujenzi? Mkutano ukawa kimya. Msanifu hakujibu, yaani hakuwa na jibu lolote. Mhandisi akakaa kimya kabisa. Mkadiriaji majenzi akatazama pembeni. Ndipo fundi mjenzi aliyekuwa akisikiliza kwa utulivu akaongeza jambo ambalo wengine hawakuwa wamelijali kabisa. Mteja, ingawa una uwezo wa kifedha, wewe mwenyewe hujengi. Michoro na hesabu zote ni nyenzo za maandalizi tu. Mimi ndiye ninayenyanyua tofali, nachanganya zege, nasimamisha nguzo na kujenga ukuta. Bila mimi, vibarua na mafundi wenzangu, jengo haliwezi kusimama. Bila mikono yetu, michoro na miundo yenu mizuri inabaki tu kwenye karatasi. Wataalamu wakatazamana wao kwa wao wakiwa wamestaajabu. Mteja akaongeza, kweli kabisa, mimi na fundi mjenzi ndiyo nguzo za msingi wa mradi huu. Mimi ninaweza rasilimali, yeye anawekeza nguvu na ujuzi wake wa vitendo. Nyinyi wengine ni muhimu, lakini nyongeza ya mchakato. Bila mteja na fundi, ujenzi hauwezi kutumia. Tangu siku hiyo, watu wote pale uwanjani walibadilisha mtazamo wao. Msanifu akaanza kumheshimu kibarua, mhandisi akamsikiliza fundi kwa umakini, mkadiriaji akaacha kujiona kuwa yeye peke yake ndiye muhimu kuliko wote. Wote wakaelewa kuwa katika ujenzi heshima inaanzia kwa yule anayewekeza fedha na yule anayefanya kazi ya vitendo. Wengine ni wachangiaji muhimu, lakini bila wawili hawa wa msingi mradi hauwezi kusonga. Ujumbe ni wazi, kila mtu ana nafasi yake muhimu, lakini bila mteja na fundi, wataalamu wengine ni kama sanaa bila doa. Tunakumbushwa kuwaheshimu mafundi wa ujenzi kwa sababu bila wao hata ujuzi wetu wa kitaalamu hauwezi kuonekana uwanjani. Mjenzi wa Nyumba Tanzania, tunajenga maisha si kuta tu. Tunatoa huduma kamili za ujenzi na ushauri wa kitaalamu kwa miradi yako yote ya ujenzi. Wasiliana nasi kwa ushauri na huduma bora za ujenzi. Pia usisahau kwamba tunauza kitabu kinaitwa Usiyoyajua Kuhusu Ujenzi. Yote utajifunza. Hii ni sehemu ya kwanza iliyopo. Kwa hiyo tutakuja na sehemu ya pili na tatu na kuendelea na kuendelea na kuendelea kadri Mungu atakavyotujalia. Kwa hiyo ukitaka kuwasiliana na sisi kwa lengo la kazi nilizokutajia, ikiwemo kuchora ramani, kujenga mpaka finishing, pia kwa huduma hiyo kitabu, ni simu namba 0712 93 70 90.
Pia tuna WhatsApp 0765 93 70 90. Pia vile vile email yetu ni info@mjenziwanyumbatz.com. Unaweza kutembelea kwenye mitandao mingine yote ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ. Mjenzi wa Nyumba TZ, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.